Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kipenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Nikualike tena kwa siku nyingine na wakati mwingine katika darsa ya Bulughul Marami kinachoendelea katika Kishki Online TV kila siku ya Jumatano baada salati al-asri. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutasoma hadithi nambari 84, na kama ulikuwa uko mbali na kitabu basi nikuombe uweze kufungua kitabu chako na tuweze kushiriki pamoja katika kuisoma hadithi hii tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walisab'ati an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu fala tastaqbilu al-qiblata wala tastadbiruha bighaitin wala bawlin walakin sharriqu au gharribu. Kutoka kwa saba wapokezi hao, an Abi Ayyub, kwa kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari raza Allah zimshukie juu yake, amesema wala msikielekee, wala tastaqbilu al-qibla, msikielekee qibla, wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo, bighaitin, kwa kukidhi haja kubwa, wala baulin, wala kukidhi haja ndogo. Lakini kinachotakiwa walakin sharriquhu, elekeni mashariki, au gharibu, lakini au mwelekee magharibi. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi. Hadithi ni sahihi bila shaka yoyote. La tastaqbilu, la nahia, ni la ya kukataza. Walfi'lu ba'daha majzumun biha, na fi'li iliyokuja baada ya la nahia imejazimishwa na la. Sharriqu au gharibu, min at-tashriqi, kuelekea mashariki, au taghribi, au kuelekea magharibi. Ay ij'alu wujuhakum qibala al-mashriq, elekezeni nyuso zenu mkiwa mnakidhi ima haja kubwa au haja ndogo kuelekea mashariki, au qibala al-maghribi, au magharibi. Hala qada'i al-haja, hali wakati mnakidhi haja. Wa huwa khitabu li ahli al-Madina. Hadithi hii au ujumbe huu ulikuwa unawalenga na kuwasemesha watu wa Madina. Watu wa Madina wako kaskazini mwa Kaaba. Waliman kanat qiblatuhu ala dhalika, na inawalenga wale ambao kibla chao kina usambamba wa watu wa Madina. Kwa mfano sisi tuko kusini mwa Kaaba, hatutakiwi kuelekea Kaaba kaskazini wala kuelekea kusini, kwa sababu tutakipa mgongo Kaaba tukufu, bali tunatakiwa tuwe kama watu wa Madina, ima tuelekee mashariki wakati wa kukidhi haja kubwa au ndogo, au tuelekee magharibi wakati wa kukidhi haja kubwa au ndogo, ili tusikipe mgongo wala tusikielekee qibla. Hala qadai alhaja wa khitabu li ahli almadina wa liman kanat qiblatuhu ala dhalik, na wale ambao qibla chao kiko mlendano sambamba na watu wa Madina. Mimman idha sharraqu au gharabu la yastaqbiluna alqibla wala yastadbirunaha, wale ambao lau wakielekea mashariki au magharibi wakati wa kukidhi haja watakuwa hawajakipa mgongo wala hawajakielekea Kaaba.
Ama wale ambao wako magharibi mwa Kaaba au mashariki mwa Kaaba, hao wanatakiwa ima aniyujanibu au yushamilu, ima waelekee kusini au waelekee kaskazini. Fiqhi na ahkamu zinazopatikana katika hadithi hii. Annahyu an istiqbali au istidbari alqibla, tumekatazwa, tunajifunza katika hadithi hii kuna hukumu ya katazo la kuelekea kukipa mgongo au kukipa uso qibla athnai albauli au alghait, wakati wa kukidhi haja ndogo au haja kubwa. Pia jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii, al-amru bitashriqi au taghribi hatta yanharifa an istiqbali alqibla, tumeelekezwa kuelekea mashariki au magharibi ili tugeuke na tusikipe uso wala mgongo qibla. Al-aslu anna amra shari' wa nahi amani li jamii al-umma, asili ya amri zikija huwa zinajumuisha umma mzima, wawe watu wanaokaa mashariki, magharibi, wa kusini, kaskazini, wote huwa wanalengwa. Walakin kad yakunani khassaini, lakini amri inaweza ikawa ni maalumu kwa watu fulani na katazo inaweza ikawa lina wahusu watu fulani pasina watu wengine. Li baadhi al-umma fa inna qawlahu sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema walakin sharriqu au gharibu, amrun binisba, hii ni amri maalum kabisa na ni special kwa watu maalum. La li ahli almadinati almunawwara, li ahli almadinati almunawwara, ilikuwa ni kwa watu wa Madina. Wa man hum fi simatihim mimman idha sharraqa au gharaba la yastaqbilu alqibla, na wale ambao wako mlendano sambamba na watu wa Madina kiasi ambacho kama wataelekea mashariki au magharibi watakuwa hawajakielekea nini qibla. Jambo lingine tunalojifunza, alhikmatu fi hadha huwa ta'dhimu alkaaba almusharrafa, hekima ya kukatazwa kuelekea Kaaba wakati wa kukidhi haja kubwa au ndogo, au kukipa mgongo Kaaba wakati wa kukidhi haja kubwa au ndogo, ni kuadhimisha na kukipa heshima Kaaba. Wataqaddama alkalamu alaihi, na maelezo tulishaelezea hadithi iliyotangulia nambari 83. Husnu taalimi nabii sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine tunalojifunza ni njia za ufundishaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni hakim, mtu mwenye hekima. Fa innahu lamma bayyana aljihati almuharrama fi listiqbali alqibla au fi listiqbali walistidbar, alivyoeleza kwamba upande huu tumeharamishiwa, hakutuacha tukiwa tumedua, sasa tuelekee wapi? Akatupa na upande ambao ni halali wakati wa kuelekea kukidhi haja zetu. Allamahum makhrajan mubahan, akaelimisha njia ambayo ni halali. Falam yasudda alaihimul babu yatrukahum, hakuwazuia upande alafu awache wakiwa wamedua. Walakin arshadahum ila tariqi almubaha, akawaelekeza njia ya halali, akawaambia sharriqu au gharibu, elekeni mashariki au magharibi. Walahu sallallahu alaihi wasallam fi mithli hadha alqadaya kathira, na mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo ya sampuli hii kunayo mingi sana. Mithlu irshadihi jabi atamri min Khaybar, ni mfano wa yule bwana aliyokuwa wanabadilishana tende za Khaybar na tende za Madina, ikaonekana tende za Khaybar kama ni za high quality au ni special kuliko zinginezo, zina ughali fulani kuliko za zinazochumwa maeneo mengineyo, wakawa wanabadilishana tende kwa tende. Mtume swalla salam akawaambia haitakiwi hivyo. Bi'il jam bidarahim thumma ishtari bidarahim janiban. Wewe unachotakikana usibadilishane tende kwa tende kwa kigezo eti hizi zina uzuri zaidi kuliko hizi. Vyote ni tende. Kinachotakikana uza hizi kwa pesa, alafu chukua ile pesa ununulie hizi ambazo unaziona kwamba ndio nzuri na zinafaa zaidi kuzitumia. Hakuzuia mlango wa kubadilishana, bali akazuia mlango alafu akatoa njia, na hiyo ndio njia nzuri za ufundishaji au ndio uelekezaji uliokuwa bora na uliokuwa wenye manufaa zaidi. Hadha almanhaju alhakim fi alfatwa huwa alladhi yata'ayyanu ala almuftin an yaslukuhu. Njia hii anayoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelekeza mambo ndiyo njia ambayo wanatakikana wanaotoa fatwa waweze kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akikataza jambo atoe na njia elekezi ambayo inamzuia huku na inampa mwanya upande ambao mtu anaweza kawa anapata kile alichokuwa nakikusudia, kilichokuwa kizuri na kilichokuwa sahihi. Fa in wasada albab amama almustafti bitahrim, kama mwanachuoni anayetoa fatwa kuna jambo analizuia, basi kama ni la kuharamisha basi anatakikana atoe mlango mwingine ambao unaweza ukawapa mwanya watu. Wasukuta anil mas'alati nnas, na kunyamaza, ukazuia tu kanyamaza, wa hum fi hajati ilaiha, na ile hali watu wana haja na jambo fulani, basi utakuwa umewacha wakiwa wanatahayari, bali inatakikana wape mwanya katika njia iliyokuwa ya halali na wabainishie zaidi. Wayujadu fi shari'ati tariqu mubahun badalan anha yumkinu sulukuha, kama kuna njia nyingine ambayo ni ya kisheria wanaweza wakaifuata badala ya hii, mimma yusabbibu linnasi alharaj wadhiqi fi shari'ati wasaaha Allahu alaihim. Kitendo hicho cha kunyamazia na ile hali kuna mlango mwingine kitawachanganya watu na kitawabana watu katika jambo ambalo huenda Allah tabaraka wa taala kawapatia mwanya na akawapa njia nyingine. Au yusabibu liqdamu ala alharam, au itawasababishia watu kwenda katika kufanya lililokuwa la haram ambalo Allah amelharamisha. Khilafu ya wanawachuoni. Jaa fi al-Bukhari wa Muslim, imekuja hadithi kutoka kwa Bukhari nambari 145 na Muslim nambari 266, an Ibn Umar qala, amesema raqitu yawman, nilipanda siku moja ala baiti Hafsa, kwenye nyumba ya dada yangu Hafsa. Ibn Umar ibn al-Khattab amepanda nyumba ya Hafsa ambayo ni dada yake Hafsa binti Umar ibn al-Khattab, ambayo Hafsa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faraaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu mustaqbila ash-Shami, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupanda juu, yuko chooni, kilikuwa hakijafunikwa juu, nikamuona akiwa ameelekea Shamu, mustadbira al-Kaaba, amekipa mgongo Kaaba. Wa min ajli hadha alhadithi ikhtalafa alulama, kutokamana na hadithi hii ya Abdullah ibn Umar wana wachuoni wamekhtalifiana wapi na jambo gani na kwa lipi na kwa namna gani wamekhtalifiana. Hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea kuja kujua kipi na kwa namna gani na kwa jambo lipi walilolitolea suluhisho wanawachuoni baada ya kukhtalifiana, na je, walipata suluhisho au hawakupata suluhisho. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi. Tulikuacha tukiwa na swali letu la kwamba ni jambo gani walilohitalifiana wanawachuoni na kwa njia gani wameweza kupata suluhisho. Wamekhtalifiana hadithi ya Abdullah ibn Umar. Tumesoma Mtume ametukataza kuelekea kibla wakati wa kukidhi haja kubwa au ndogo au kukipa mgongo. Lakini Abdullah ibn Umar ambayo ni mtoto wa sahaba mtukufu, khalifa wa pili, na pia ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuoa binti yake kipenzi Hafsa radhiallahu anha wa arda, ambaye alipanda katika moja ya nyumba za Mtume ambayo ni nyumba ya Hafsa, akamuona Mtume akiwa chooni, akiwa na kidhi haja, akiwa ameelekea Sham, amekipa mgongo Kaaba. Sasa hili ndilo lilikuwa ni swali letu na ndiyo kilichosababisha wanawachuoni wamekhtalifiana. Hebu tuwasikilize na tuangalie wamesemaje. Fadhahaba Ibn Hazm. Ibn Hazm ni mwanawachuoni wa madhhabu ya Adhahiri, ila taharimi istiqbali alqibla. Yeye anaona ni haramu kuelekea qibla wastidbariha, na kukipa mgongo, athnai qadai alhaja, wakati wa kukidhi haja, kwa hadithi mbili tulizozisoma hapa nyuma. Hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari, yeye anaona ni haramu mutlaka, hakuna mwanya, iwe uko katika sehemu iliyojengwa au sehemu ya wazi. Fil fadai wal binyan, maeneo ya wazi na maeneo yaliyojengwa, yeye anaona ni haramu. Wayara hadha alqawlu an Abi Ayyub, na wayurwa hadha alqawl, imepokelewa kauli hii kwa hadithi aliyopokea Abi Ayyuba wa Mujahid wa Nakhai wa Thauri wa Shaykh Taqiyuddin wa Ibn al-Qayyim. Hawa wanawachuoni pia kauli yao iko hivyo. Wahtaju bihadithi Abi Ayyub, wao wametolea hoja hadithi ya Abi Ayyub ambayo ndio tumeanza nayo mlango huu. Fa innal qawla la yuaridhu al-fi'l, wanasema kauli bwana huwa haipingani na matendo. Fi hadithi Ibn Umar fa innal fi'la yahki wa yahtamilu al-khususiyya, hapa kitendo kinawezekana kikawa yeye anayo hukumu maalum Mtume SAW sallam, au nisyan, au alisahau, au aludhu, au inawezekana akawa na udhuru, namna alivyokuwa ameingia katika ile sehemu haikumwezesha yeye kutokukipa mgongo Kaaba. Wa amma alqaul, ama kauli, fahuwa almuhkam, ndiyo ambayo iko wazi, haina shaka. La tatataraqu ilayhi ihtimalat, kauli huwa haina labda kuna udhuru wala haina ihtimalat. Wadhahaba ila jawazi listidbari mutlaqa, na kuna wanawachuoni ambao wameona kwamba tunaweza kukipa mgongo lakini si kukielekea wakati ukidhi haja kubwa au haja ndogo. Urwa ibn Zubairi wa Rabia wa Daud muhtajina bihadithi Ibn Umar, wao wametolea hoja hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo tumesema amepanda juu ya nyumba ya Hafsa, alladhi fi sahihaini, ambayo iko Bukhari na Muslim. Faqad khassasa alistidbara min hadithi Abi Ayyub, wao wanaona kwamba inajuzu kukipa mgongo lakini sio kukielekea kwa hadithi ya Abi Ayyub. Ama alistiqbal fayabqa dakhila fi umumi hadithi Abi Ayyub, ama kukielekea itabakia kwamba ni katazo kwa ujumla wa hadithi ya Abi Ayyuba min adami jawazi, kwamba haijuzu. Wadhahaba ila tafsil, kunao wanaochuoni ambao wameleta mchanganuo, wao hawajamfuata Ibn Hazmi wala hawajawapata Urwa ibn Zubair wa Rabi', bali wao wameleta mchanganuo. Haya tuwasikilize. Wa huwa jawazuhu fil binyani, inajuzu tukiwa kwenye majengo kuelekea upande iliko Kaaba au kukipa mgongo, sababu uko kwenye jengo. Wa tahrimuhu fil fadha, na ni haramu kama uko sehemu ya wazi kukipa mgongo au kukielekea, kukipa uso yani. Na hii kauli ni ya maimamu wafuatao: Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa, wa huwa marwiyun an Ibn Umar, na kauli hii pia imepokelewa kwa Ibn Umar wa Sha'bi. Waqal, na wamesema innal adillata tajtamiu fi hadha alqawl, dalili zote tunaweza tukazifanyia kazi, dalili ya hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari na dalili ya hadithi ya Abdullah ibn Umar. Wa yahsul imaluha kulla, na tunaweza tukazifanyia kazi zote. Qala as-San'ani, al-Imam San'ani wakati anasherehesha kitabu cha Bulughul Maram anasema wa hadha al-qawlu laysa biba'id, na kauli hii ya wale ambao wameleta mchanganuo haiko mbali sana na kufanyia kazi. Libiqai al-ahaditha nahya ala babiha, kwa kuzibakisha hadithi zilizokataza katika sehemu yake, wa ahadithu libahati kadhalika, na hadithi zilizokuhalalisha wakazibakisha katika sehemu yake. Qultu wa hadha huwa rajih, hii ndio kauli iliyo rajih Min al-aqwali thalatha, kutokamana na kauli zote tatu. Wallahu billahi tawfiq. Hii ndio khilafu fupi ya wanawachuoni kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Umar na hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari. Ndugu mtazamaji, nadhani umepata faida kutokamana na hizi hadithi mbili, na nadhani sijakuacha ukiwa hujanielewa, bila shaka utakuwa umenielewa. Sasa ikiwa umenielewa, hebu tusome hadithi nyingine ya nambari 85 ili tuweze kuendelea kupata faida na kupata maarifa na taaluma zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man ata ghaitan falyastatir, rawahu Abu Dauda. Ameipokea hadithi ya Abu Dauda kutoka kwa Aisha Ummul Mu'minina, radhi Allah zimshukie juu yake, amesema hakika nabii wa Allah ateremshe rehma Allah juu yake na amani amesema, yeyote atakayeenda kukidhi haja kubwa basi anatakiwa ajistiri asiwe wazi. Amepokea hadithi Abu Daud. Daraja la hadithi hii isnaduhu hasanun an Abi Huraira, amma an Aisha fa wahmun. Hadithi hii ni ina daraja ya hasan, lakini kwa riwaya aliyoipokea Abi Huraira. Ama kutoka kwa Ummul Mu'minin Aisha ni wahmu, mtu kakosea. Rawa alhadithi ashabu sunan an Abi Huraira, wanawachuoni wa hadithi vitabu vya sunan wamepokea hadithi kutoka kwa Abi Huraira. Rawahu aidan an Ibn Hibban wal Hakim wal Baihaqi wa qala al muhaddithun wa madaruhu an Abi Sa'id al-Himsi al-Jabaruni qila innahu sahabi walakin la yasih warawi anhu Husain al-Jubarani wa huwa majhulun. Huu jamaa aliyopokea kutoka kwa Sa'id al-Himsi ni majhul. Qala Abu Zur'a sheikhu saduqun wa dhakarahu Ibn Hibban fi thiqati. Abu Zur'a yeye anasema ni sheikhu saduqun wa dhakarahu, ameitaja Ibn Hibban fi thiqati, amemtaja katika kundi la wale ambao ni mathika. Wa dhakara ad-Daraqutni al-ikhtilafu fihi fi al-ilal. Wa nuqila Sheikh as-Sa'ati fi al-Fath ar-Rabbani ma yathbutu anna Aba Sa'idi al-Khairi huwa min as-sahaba. Huyu amepokea na anathibitisha kwamba Aba Saidi al-Khairi yeye ni katika masahaba. Nukila an al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath bi anna isnadu hadha al-hadithi hasan. Ibn Hajar anasema hadithi hii ni hasan kama sahau Ibn Hibban wal-Hakim wan-Nawawi wa Ibn al-Mulaqqin. Kuna maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Man shartiya ni harfu ya sharti, wa fi'lu sharti ata, man asha al-ghaita falyastatir, jawabu sharti, hii ni jawabu la sharti. Wal fa na harfu fa jaba biha lirabt, imekuja baada ya sharti ili kufungamanisha maneno mawili. Liana aljawabu fi'lu talabi, jawabu huwa ni kitendo cha ni fi'li talabi, wa huwa min almawadhi al-ithnai ashara allati yajibu an yurbata fiha jawabu shart, ni katika maeneo 12 ambayo katika lugha yanapaswa kuwekewa jawabu lake la shart bil fa, kwa kutumia harfu fa. Walistitar, neno alistitar, an yajala bainahu wa baina an-nas, ni kujalia baina yake na watu sitra tamnau ru'yata aurata, sitra kizuizi ambacho kinawazuia watu na kumuona yeye akiwa hajavaa nguo. Haya, tuje katika fiqh ya hadithi hii. Al-amru bilistitar halu qada'i al-haja, tumeamrishwa kujistiri wakati wa kukidhi haja, sawau lilghaiti au albaul, mamoja mtu anakidhi haja kubwa au ndogo. Pia ujubu alistitar wa tahrimu kashfi al-awra fi hadha al-hal, tumewajibishwa kujistiri na ni haramu pia kuonesha sehemu za siri katika hali ya kukidhi haja, wa fi ghairiha, na katika maeneo mengine, ila ma istuthna lilhaja, isipokuwa katika hali ambayo itakuwa umedharurika kwa ajili ya haja maalum. Ama satru baqiyat aljismi, ama kustiri mwili mzima, athnai qadai alhaja an andhari nas, wakati wa kukidhi haja kunako na macho ya watu, Fa innahu min al-adabi al-karima, ni jambo ambalo linaingia katika adabu tukufu, wal akhlaqi al-fadila, na tabia zilizokuwa njema. Fala yanbaghi an yaqdi hajatahu amama an-nas, haimpasi mtu mwenye akili timamu na Muislamu awe ni mwenye kukidhi haja katika mbele ya macho ya watu. Wala lam yarau ghauratahu, hata kama hawajamuona utupu wake, bali kile kitendo cha kuchutama ukiwa na kidhi haja na watu wanapita wanakuona, kitendo hicho kinakuvunjia heshima na kinawapa aibu wale ambao watakaopita karibu na wewe. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yabtaidu anin nas, alikuwa mtume wa Allah kwa tabia yake njema na kwa heshima yake alikuwa anajiepusha na macho ya watu, anaenda mbali wakati wa kukidhi haja, kama fi hadithi al-Mughira al-mutaqaddim, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mughira ibn Shu'ba kwamba yeye alikuwa anabeba chombo kile cha maji anampelekea mtume, anaenda mbali kabisa kwenda kukidhi haja. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba si heshima na wala si adabu kwa Muislamu kukidhi haja mbele ya macho ya watu na watu wakiwa wanamuona, bali anatakikana kama ni sehemu ambako watu wako karibu atafute kitu kitakachomficha na watu na kitakachomstiri na macho ya watu. Ndugu mtazamaji, ni hadithi hiyo ilikuwa nambari 85 na tuisome hadithi nambari 86, na naashiriwa dakika ziko mbioni. Labda kwa kumalizia tu pointi ya hadithi nambari 85 niweze kukupa maelezo mafupi ya kwamba Uislamu umekuja na maadili, Uislamu umekuja na tabia njema, Uislamu umekuja na haya. Hivi ni vitu ambavyo huwezi ukaviepuka kama Muislamu. Unatakikana ujue maadili ya dini yako yanasemaje wakati wa kukidhi haja, unatakikana utambue maadili ya dini yako yanasemaje kunako na macho ya watu ukiwa unafanya jambo la aibu, bali unatakikana ujistiri na ujihifadhi, hata kama kile unachokifanya sio cha haramu, bali unatakikana kulingana na hadhi na adabu za Uislamu na maadili ya dini yetu, unatakikana usiwe kama mnyama. Mnyama ndio yule ambayo anapofikwa na haja haangalii hapa ni njiani, haangalii hapa watu wanakaa, haangalii hapa huu ni mti wa matunda, haangalii hapa kuna kisima cha maji, wala haangalii kwamba hapa kuna sehemu ya watu kupumzika na watu kucheza, watoto kucheza, bali anajiendea haja vyovyote atakapokuwa amejisikia. Ama binadamu mwenye akili timamu na ambayo yuko katika maadili mema ya dini ya Uislamu, anatakikana asiende haja sehemu palikokuwa na miti yenye vivuli, sehemu ambako kuna mti wenye matunda, sehemu ambako watu wanapumzika, ikiwa ni huko baharini, ufukweni mwa bahari, watu wanakuja wanapumzika, wanapunga hewa yao. Ikiwa kwenye mti, kwenye maeneo ambayo yameandaliwa kama magadeni yale, watu hukaa kwa ajili ya kujipumzisha akili zao, wewe unaenda kukidhi haja sehemu hizo. Kwa hiyo kama binadamu na Muislamu hatakiwi kufanya hivyo, bali unatakikana uepukane na haya mambo, bali una mwongozo wako na una maadili yako na unayo mtume wako ambaye amekuelekeza katika kila jambo. Unatakikana uwe na haya na usiwe kama mnyama, si kama wale walevi ambao akifika na haja hata njiani yeye anasimama, wala bila hata ya kujificha, anaona watu wanapita na yeye anaendelea na kukidhi kwake haja. Na sio hivyo tu, bali hata katika kuchunga yale maeneo matakatifu kuelekea wakati wa kukidhi haja, kama kuelekea kibla na kukipa mgongo kibla. Haya ni katika mambo ambayo pia Uislamu umetuelekeza, si tu ile aibu ya ubinadamu, bali hata kuyaheshimu yale maeneo pia tunatakiwa tuyachunge. Ndugu mtazamaji, tulikuwa tunasoma hadithi nambari 85 na hapa ndio tunafika tamati ya kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Marami kupitia Kishki Online TV. Ni kuombe usiache kusubscribe kipindi chako hichi cha darsa ya Bulughul Marami na kulike na kucomment na kumtumia linki ndugu yako Muislamu, hata kama akawa si Muislamu, ili tuweze kushare wote kwa pamoja kujifunza fiqhi na ahkamu mbalimbali za dini yetu ya Kiislamu kupitia kitabu chetu cha Bulughul Maram, ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.